Sisi kama NCCR Mageuzi si mara nyingi sana ambazo kwa tumekutana hapa na nyinyi, hususan mimi nafikiri hazizidi mara tano au sita. Lakini sasa kutokana na hali ya kisiasa ya nchi ilivyo pamoja na mazingira yetu ndani ya chama kwa sasa yalivyo, tukaona kwamba kuna haja ya kuja kuongea na nyinyi kwa hoja mbili tu kubwa. Hoja ya kwanza ni kuwataarifu tu kwamba leo tutakuwa na kikao chetu cha kamati kuu baada ya nyinyi kuondoka hapa, na kikao chetu kiko mahususi kwa ajili ya chaguzi ndani ya chama. Kama mnavyofahamu, wenzetu wengi wameshafanya uchaguzi zao ndani ya chama, ACT Wazalendo, Kafu, Chadema pamoja na CCM. Sasa sisi ilikuwa bado kutokana na matatizo fulani fulani ya kiofisi tulikuwa bado hatujakamilisha, lakini sasa hivi tumeona kwamba kuna haja na sisi kuweza kufanya jambo hilo. Kwa hiyo tumeshaanza chaguzi za serikali za chini chini huko kwenye kata, kwenye nani na mashina, na sasa hivi tunaendelea kwenye chaguzi za wilaya na mkoa, baadaye uchaguzi mkuu wa taifa. Ratiba yetu itakuja kutolewa na katibu mkuu baada ya kikao cha leo, lakini ni kwamba NCCR Mageuzi tunajiandaa na mkutano mkuu wa taifa kwa ajili ya kuchagua viongozi wa ngazi za kitaifa pamoja na wa mikoa na wilaya, na tunatarajia kwamba zoezi hilo litafanyika kwa muda wa mwezi mmoja, na baada ya hapo tutawapa tarehe rasmi ya mkutano mkuu na mambo mengine, kwa sababu pesa zetu sisi za kufanyia vikao ni za kuchangachanga, za kuombaomba. Kwa hiyo hatuna mfuko kama walivyo wenzetu kwamba tunaweka mfuko huu tutafanya hivi, mfuko huu tutafanya hivi, mfuko huu tutafanya hivi. Mpaka hapa tunapozungumza sidhani kwamba mdhamini wangu mfuko wake una lau milioni 10, sidhani. Lakini tunaogopa kutoa tarehe ya ile prop kabisa tarehe, halafu kesho na kesho kutwa waandishi mnakuja kutuuliza tena. Lakini tunatarajia kufanya mkutano mkuu ndani ya mwezi wa 4 Mungu atakapotujalia. Kwa hiyo tunaomba mulifahamu hilo na tumwambie wananchi kupitia kwenu kwamba NCCR Mageuzi wanajiandaa na kumaliza uchaguzi wao ndani ya chama. Na uchaguzi wetu ndani ya chama mara hii, kutokana na hali ya utata wa kifedha na mambo mengine, tutauchanganya pamoja na uchaguzi wa uteuzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Zanzibar. Tutaufanya kwa pamoja. Mkutano utakuwa mkubwa sana, utakuwa na mambo mengi. Pia tutafanya mabadiliko madogo ya katiba. Kwa sababu tulibadilisha katiba hivi karibuni kule Dodoma, kutoka kwa ukomo wa uongozi. Viongozi walikuwa wanakaa madarakani kwa muda wanaotaka wao, na baadaye ikifika kutaka kutolewa inakuwa ni shida. Kwa hivyo sisi tulibadilisha katiba kule Dodoma tarehe 24 ya mwezi wa 9 2022. Tulibadilisha katiba kwamba kutakuwa na ukomo wa uongozi. Kiongozi wa ngazi ya juu, mwenyekiti, atakuwa anakaa madarakani kwa muda wa miaka 10 tu basi, hata kama anapendwa akakae pembeni kwanza, atarudi baadaye, lakini lazima tuweke ukomo wa uongozi. Na hii itatuletea demokrasia nzuri, kwa sababu kuna na wengine ambao kwa na wao wanataka hizo nafasi. Using'ang'anie tu wewe. Ingawa wakati ukiwa madarakani nafasi jinsi muda jinsi unavyokwenda unakuwa unatetemeka, lakini ukishakaa pembeni ukiongoza wenzako wanaongoza, na wewe utapata muda mzuri wa kuwashauri. Kwa hiyo sisi katiba yetu hivi sasa tunavyosomeka ni kwamba ina ukomo wa uongozi. Mwenyekiti mwisho miaka 10 basi. Makamu mwenyekiti anaweza kuomba akaja mwenyekiti, katibu mkuu anaweza kuomba akaja makamu mwenyekiti na kadhalika, lakini mwenyekiti wa taifa mwisho miaka 10. Katiba yetu ndio inasomeka sasa hivi. Kwa hiyo kuna mambo mengine madogo madogo ambayo kwa tulikuwa hatujaya cement kuweka vizuri. Tunatarajia kufanya mabadiliko ya katiba kwenye huo mkutano wetu mkuu ambao kwa utakuwa na mambo matatu makubwa: uchaguzi wa viongozi wa kitaifa, uchaguzi wa marais wa Zanzibar pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na mabadiliko hayo ya katiba kwenye mkutano wetu mkuu. Hilo moja. Jengine la pili, kuna sasa hivi kuna mitandao mingi sana unaikuta katika mitandao ya kijamii.
Na kuambia vyama fulani vinaungana, vyama fulani vinaungana kuondosha CCM, chama hiki sijui vyama 14, sijui vyama 15, sijui vyama 16. Nitaka niwaambie kupitia kwenu kuambia wananchi wote wa Tanzania pamoja na Watanzania kwa jumla na wasiokuwa Watanzania kwamba sisi NCCR Mageuzi hatuko katika kambi yoyote hiyo ya muungano. Hatupo. Hatuko kwenye vyama 14 wala vyama 6 wala vyama vitatu. Sisi NCCR Mageuzi tuko peke yetu na tutaendelea kuwa peke yetu mpaka hapo vikao halali vya chama vitakapoona vinginevyo. Kwa sababu kama mwenyekiti siwezi nikaamua kwamba chama matakwa ninayotaka mimi ndio chama kiyatake. Kuna wenye chama hapa, kuna halmashauri kuu, kuna mkutano mkuu. Wao wakiona kwamba wanataka umoja sawa, lakini kwa sasa sisi umoja tulishauvunja na tuliuvunja Dodoma kwenye mkutano mkuu. Hatutaki umoja kwa sababu madhara yaliyotukuta 2015 ni makubwa, mpaka leo hatujapona. Tuliingia kwenye uchaguzi tukiwa na wabunge wanne kwenye Ukawa, tukatoka na mbunge mmoja tena wa jimbo hilo hilo mnalifahamu nyie, jimbo la bwana yule, sina haja ya kumtaja, mshamjua. Jimbo hilo hilo moja la bwana yule. Majimbo mengine tukapoteza. Wenzetu Chadema wameingia wana wabunge 24, sijui 24, sijui 20, wakatoka na wabunge 30 na Kafu waliingia wana wabunge wawili Tanzania bara, wakatoka na wabunge 10 kwa mara ya kwanza Ukawa. Sasa we mahala sisi hatukufaidika chochote kwenye Ukawa ule. Na baadaye kuna maazimio ambayo kwa tuliazimia ndani na tukasaini, lakini baadaye wenzetu hawakuyatekeleza na kutudharau kabisa, kutuonesha dharau kwamba nyie mmelima mlichokivuna, mmelima mlichokipanda. Astaghfirullah. Kwa hiyo tulichokipanda sisi kujoin na nyinyi kufanya Ukawa, tukatoka bungeni. Sisi wengine tulikuwa tunalipwa 300,000 kwa siku, pesa chungu mzima, zaidi ya mwezi miwili tumetoka ndani ya bunge kwa kuunga mkono Ukawa, 350,000 kwa siku, miezi miwili, si kidogo, watu wanyonge kama sisi. Lakini tulitoka kuunga mkono hoja ya Ukawa, lakini badala yake tukaja tukavuna hapana. Kwa hiyo hatuwezi kurudia makosa, hatuwezi kushirikiana na chama chochote cha siasa kwenda kwenye uchaguzi mkuu. Tutakwenda wenyewe, tutalima wenyewe tutakachokipanda. Lazima tujiamini, kama ambavyo kwa sisi tuliomba kusajiliwa kwenye chama hiki, sisi kama NCCR hatuwezi kesho tukasema kwamba tunakwenda kushirikiana na chama kingine. Kama kuna vyama 13 wao, kama kuna vyama 5 wao, kama kuna vyama 4 wao, NCCR Mageuzi haimo katika makundi hayo. Sisi tutakwenda katika uchaguzi kama ambavyo kuwa sera zetu na kanuni zetu na usajili wetu ulivyotuongoza kufikia hapo. Na kubwa zaidi ni kwamba hatutaki kurudia makosa tuliyofanya 2015. Katiba yetu inasema, ipo kipengele cha katiba kinasema kwamba mnaweza kwenda kwenye umoja. Tunaweza, lakini pia tunaweza tusiweze, kwa sababu hiyo hiyo ya kimsingi. Katiba haitulazimishi kwamba lazima twende, haikusema hivyo kwenye hicho kifungu kwamba lazima muende, hapana. Kwa hiyo vikao vya chama vikubwa vikiamua twende, tutakwenda. Lakini kama mwenyekiti nitajitahidi kuvishawishi tusiende, kwa sababu hatuna tutakachokivuna huko, kwa sababu alishatukuta, hatuwezi kurudia tena hayo makosa aliyotukuta mwaka huo 2015. Kwa hiyo hichi ndio nilichokuwa nataka kuja kuambieni viongozi wenzangu na ni waandishi wa habari, ili kwa sababu mitandao siku hizi ya kijamii, tukiondoka hapa tusema NCCR Mageuzi, wengine haya tunazungumza, wengine wanakwenda kusema NCCR Mageuzi watasimamisha mgombea mmoja, wengine tu kwa utashi wao. Lakini siku hizi tuna wanasheria, wale simama hapo ni mwanasheria, Ndugu Faustin Sungura. Tulichokisema hapa kiko recorded. Ukija ukisema vingine tutakwenda kupambana mahakamani, utatudai fidia ili tuje tukanushe tena hapa mambo mengine. Hatuwezi kwenda hivi vitu kila mmoja akawa anafanya anavyotaka. Naomba niishie hapo. Kama kuna masuala moja mbili tatu, si hatuzungumzi sana. Sasa hivi chama chetu kinakwenda kisayansi jamani, nataka mfahamu. Yale maongezi mengi mpaka asubuhi ya kuchoshana hakuna. Ni mabadiliko ya katiba. Mabadiliko ya katiba, ustawi wa jamii, mwafaka wa kitaifa na mambo mengine kadhaa wa kadhaa. Ndiyo sababu ya kuanzishwa NCCR Mageuzi, mabadiliko ya katiba. Na NCCR Mageuzi ndio waasisi wa mabadiliko ya katiba, kwa sababu chama chetu kilisajiliwa kwa lengo hilo. Lakini kila siku hatuwezi tukukaa tukazungumzia tu mabadiliko ya katiba, mabadiliko ya katiba, wakati huku mvua zinanyesha, watu wanakosa kulima. Lazima tuzungumze maafa yaliyowakuta watu huko. Sisi kilichotukosesha kwenye UKAWA, ukiingiza hilo la mambo ya mabadiliko ya katiba na nini na nini na nini, lakini kubwa zaidi ni kutokuwa wamoja katika mwenendo ule ambao kwa tulikuwa tumekwenda kwa pamoja. Ule mwenendo ule wa UKAWA ule, kutokwenda pamoja. Kwa sababu kwa mfano kama ingekuwa kuna matatizo hayo ya katiba na nini na nini na tume ya uchaguzi kadha wa kadha, kwa nini wenzetu waliongezeka, sisi tukashuka? Wenzetu walipanda, CUF walipanda. Hawajai CUF kupata wabunge watatu bara, walipata wabunge 10. Chadema walipanda kupitia UKAWA. Kwa hiyo wale walipandia ngazi zetu, kwa sababu hata majimbo yetu sisi ambao tulikuwa tumegawana kwamba haya yatakwenda kwa NCCR, haya yatakwenda kwa CUF, haya yatakwenda kwa Chadema, wao walirudi wakaingilia kwenye majimbo yetu, ndio sababu ya kushuka. Sasa watu wa namna hiyo unawaamini vipi kesho? Leo wamekuvua suruali, kesho wakikuvua endawia, si itakuwa kuna mgogoro hapo? Kwa hiyo hao unaachana nao. Kwa hiyo tunaachana na hao watu, tunakwenda wenyewe. Kutoka 2000 mpaka 2020 chama cha NCCR Mageuzi hakina ruzuku na hakijawahi kutokusimamisha mgombea urais, hata kama hatuna fedha. Kama nilivyosema, fedha zetu ni za kuchanga changa, za kuombaomba, pamoja na michango ya wanachama, wafadhili, kadi za wanachama na mambo mengine mengine. Kwa hiyo suala la kwamba tunakwenda kusimamia mgombea urais wakati hatuna fedha, hilo si mara ya kwanza, huo ni mwendelezo wetu. Tumemsha Dr. Sengondo Mvungi na Mama Naila Jidawi mwaka 2000 na hatukuwa na ruzuku. Tukamsimamisha Hashim Murungwe na mimi mwaka 2005, 2010 something, hatukuwa na ruzuku. Nimesimama mimi na Maganja mwaka 2020 hatukuwa na fedha, lakini tulikuwa tunakwenda kwa mujibu wa michango ya wanachama na viongozi wetu. Kwa hiyo suala la kusimamia uchaguzi kwa sababu ya fedha si kitu cha msingi sana, kwa sababu tumeshazoea kucheza bila viatu. Hilo moja. Lakini la pili, kwenye swala la mgawano wa majimbo, kwa sababu hatukwenda kama ulivyosema kwamba hakukuwa na kanuni za kutuongoza isipokuwa tuliongozwa na utashi. Tulikubaliana kabisa na tukasaini kwamba majimbo haya watakuwa NCCR Mageuzi, majimbo haya watakuwa CUF, majimbo haya watakuwa Chadema, majimbo haya watakuwa NLD Dr. Makaidi. Kilichotokea ni kwamba majimbo ya NCCR Mageuzi Chadema wakaja, majimbo ya CUF Chadema wakaenda, majimbo ya NLD mpaka mzee Makaidi akapata nani akafa, Chadema walienda, mpaka yule mzee Makaidi katoka bungeni na mkewe kama UKAWA kuja kuunga mkono hoja UKAWA, lakini kaomba jimbo moja tu la Mtwara kule kwao, Chadema wakamuingilia. Kwa hiyo sasa na sisi kule Pemba kuna majimbo tukaomba, CUF wakatukatalia. Wao tulikuwa na nguvu. Kama mimi nilikuwa na nguvu sana jimbo la mkoani Pemba, kwa sababu ndiko nilikozaliwa, ndiko kwetu. Lakini wakatukatalia.
Sasa ndugu yangu, ule sisi tunasema sitaki mwenzake basi. Sasa wenzetu hawataki, wasitafute kujificha hapa pembeni pembeni, ni waongo. Sasa tumeshawajua. Wewe kwa sababu tumeshawajua, hatuna mpango wa kushirikiana na mtu na chama chochote, tutakwenda wenyewe. Kwamba tulipita katika mabonde na misukosuko ndani ya chama, na vipi tutarejesha imani ya wananchi katika chama chetu. Ni kwamba sisi tuliokusha kwa wazee tulikuwa tukisoma kwenye misamiati ya Kiswahili, tunaambiwa ukiona shida sana ujue neema inakuja. Na hakuna mtu aliyopata utajiri bila historia. Lazima kwanza upate shida ndipo upate mafanikio. Na hakuna mtu anayevuna bila kulima. Kwa hiyo kulima sio kuzuri, kuvuna ndio kuzuri. Kwa hiyo sisi haya tuliyoyapitia ni funzo kwetu. Ni funzo, tumejifunza wapi tulikosea na nini cha kufanya way forward. Kwa hiyo hilo swala ambalo kuwa tumepita kwenye milima na mabonde kuwarejesha wananchi wetu ndicho ambacho kwa sasa hivi ndio target yetu katika kikao chetu cha leo. Miongoni mwa mambo ambayo kwa tunajadili how to go forward, hicho ndicho ambacho kwa kitakuwa ni kikubwa zaidi. Lakini jingine usema
Swala la katiba na tume.
Swala la katiba na tume huru ya uchaguzi, hili swala halipingiki kwa chama chochote cha siasa. Na ukisikia chama cha siasa kinapinga kuwa na katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, hicho sio chama cha siasa cha Tanzania, kwa sababu hata CCM wenyewe hilo wamelitamka na kwa mara mbili au tatu kwenye vikao vyao halali vya chama. Kwa hiyo seuze sisi ambao kwa sisi ndio waanzilishi wa jambo hilo, sisi hilo kwetu ni muhimu zaidi kuliko yote, lakini ni lazima uanzie mahala sasa kwamba bwana, sasa tumemaliza uchaguzi ndani ya chama, tumemaliza uteuzi, sasa sera yetu ni kwenda kwa wananchi, kwenda kuambia bwana, lile jambo letu lililotusababisha kuanzisha chama la tume huru ya uchaguzi na katiba mpya tunalitaka sasa, mtusaidie twende nalo mbele. Ndio sera yetu kubwa hiyo, hiyo wala haipingiki, na hilo ndio tuko nalo na ndio lengo kubwa la kuanzishwa kwa chama chetu, kwa sababu tusidanganyane kwamba kwa tume tulionayo ya uchaguzi bado haijaleta faida kwa vyama vya siasa au kwa demokrasia. Ni lazima kazi kubwa ifanyike kupata katiba mpya ambayo katiba ndio itazaa tume ya uchaguzi. Hilo halipingiki kabisa. Na mtu ukimwona kwamba kuna chama cha siasa kinasema kwamba hakutaki katiba mpya, hatutaki tume huru ya uchaguzi, hapo nyinyi waandishi wa habari mnaweza mkaona kwamba hicho chama mtakiweka katika fungu gani. Lakini NCCR Mageuzi, hilo ndio azimio letu kubwa na ndicho kilichotufanya sisi kujengwa kwa chama hiki.
Na kuongezea mwenyekiti, mwezi wa 10 ndo tunaingia kwenye uchaguzi. Kwa muda uliobaki, mnadhani hayo madai yanaweza yakatekelezeka?
Kiukweli kama kuna dhamira ya kweli inawezekana, kwa sababu sidhani kwamba Zanzibar wakati walipobadilisha katiba walikuwa na muda mrefu sana. Zanzibar walikuwa na muda mfupi sana, lakini kwa pamoja walipokubaliana wakaamua kubadilisha katiba, wakafanya kura ya maoni. Lakini ilichukua muda, nafikiri ilikuwa 2000 na ngapi, ilichukua muda kama mwaka mmoja mpaka kusha kura ya maoni. Lakini kama kutakuwa na dhamira nzuri, unaweza kuweka katiba ukatengeneza tume kwanza, kama kuna goodwill, kwa sababu katiba mpaka ukiitengeneza, mpaka ikikubaliana, mpaka ifanye kazi ni miaka 4, kwa sababu lazima itengenezwe kanuni. Lakini kama kuna goodwill, si tunaweza tukaona mwanga kwamba kuna kitu kinafanyika. Muda usitoshe, lakini pengine kama kuna goodwill tunaweza tukaona mambo yanaenda. Lakini lengo kubwa ni kwamba tupate tume huru ya uchaguzi, tupate katiba mpya, Ili tuweze kusonga mbele, ili kusiwe na mazungumzo tena na malumbano katika mambo ya kisiasa. Sijui uchaguzi haukuwa haki na huru, sijui huyu kafanywa hivi, huyu kafanywa hivi, huyu kafanywa hivi. Yasitokee hayo. Tukimaliza tushake hand, tujenge taifa.
Kuna swali la mwisho kabisa, naomba mwenyekiti mruhusu.
Naam.
Asante mwenyekiti.
Sisi kama chama cha NCCR Mageuzi, hii ni sera yao wana Chadema, hatuwezi kuwasemea sana, kuwaingilia katika mambo yao ya ndani, kwamba no reform no election, hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Kwa hiyo hili ni jambo lao wao, wamelitengeneza wao, wanalijadili wao, hawajatushirikisha sisi. Na kitu ambacho kuwa harusi ambayo kwa hujaalikwa, hata ukienda unaona haya, unajisikia vibaya. Wakati wenzako wanapewa zile bahasha, unajua kabisa kwamba wewe unaiba kwa sababu hukualikwa. Lakini kama chama cha siasa, sisi hatuko tayari kuunga mkono hilo jambo kwamba no reform no election. Hatuko tayari kwa sababu jinsi inavyozungumzwa ile no reform yenyewe, no election, jinsi wanavyoizungumza ni kwamba wao wako tayari kuingia barabarani. Hata juzi nilimsikia mwenyewe akisema wako tayari hata kuingia barabarani kwa ajili ya kuzuia uchaguzi, sio kuconvince, kushawishi, kutafuta wadau, kutafuta vyama vya siasa wenzake vikasema hivyo. Wao wameshajiamulia kwamba wao wako tayari kufanya hivyo. Hasa kwa sababu sisi ngoma si yetu, hatuwezi kuicheza. Hiyo ni ya kwao. Kwa hiyo sisi hatuungi mkono hiyo no reform no election. Sisi uchaguzi ukija tutacheza nao. Tunajua kuna siku tutavuna. Iko siku tu tutavuna. Vyama vingapi vilikuwa madarakani leo havipo? Wenzangu wapenzi wa mpira, Manchester United leo ya 16 inaendelea kushuka daraja na ndio timu kubwa Uingereza, lakini sasa hivi iko mkiani. Kwa hiyo na CCM kuna siku nayo itaporomoka tu hapa. NCCR Mageuzi yao tunaenda zetu. Kwa hiyo no reform no election, NCCR Mageuzi hatuna shida nayo, wala hatuikubali, wala hatuiungi mkono, wala hatutaki hata kuisikia, kwa sababu si ya kwetu. Na kama kutakuwa na viashiria vya kuvunja amani kwa kupitia hizo sera, hatutokaa tukayapinga, hatutoacha kuja kuyapinga hayo mambo. Lazima tuyapinge, kwa sababu kama kuna tunu kubwa ingie ndani, tunasubiri ushahidi kamili, hilo hatutofikia huko. Tutawaita hapa tulikemee. Lakini kwa sasa hivi sisi huko hatupo. Hatuwezi kucheza ngoma tusiyoijua. Wao waliojua wenyewe, wataipiga wenyewe, wataicheza wenyewe. Sisi tuna ya kwetu huku ndani, niliyokushaambia tunataka tuyafanye sasa hivi.